Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi hapa na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Yep.
Wengi wameweza kushangaa kwamba leo Mange Kimambi anatoa pongezi kwa Mondi. Manake amekubali.
Amekubali.
Amekubali matokeo, amekubali kwamba Mwamba bwana akapiga hatua, amekubali kwamba bwana Mwamba kibongobongo tunaweza tukasema kwamba msanii wa kwanza.
Yeah. Yeah, hakuna yani unajua zile
Ni msanii wa kwanza kununua Masquerade, msanii wa kwanza kununua ma Rolls Royce. Kwa hiyo lazima tukubali.
Lazima tukubali, of course. Unajua mwamba, afu unaangalia sasa interview ambayo ile interview ile ya kununua ya magari ni kama tu ni siku tu, mwezi hata haupiti, yani sio mwezi, kwa sababu Escalade ya kwanza alichukua afu kashangaa tu tena wiki mbili si kashusha tena nyingine tena, kaenda Marekani hapo mambo ya BT tena kashusha, kaja na ngoma jingine.
Ndani sijua wiki moja
Kwa unaona kwamba mshikaji ndani ya mwaka kwa maana yake pesa ilikuwepo kwamba hii hapa ni na bilioni 2 au bilioni 3 au bilioni 4, nataka nijinunulie magari, nijizawadie vitu kama vile kuelekea albamu yangu nitakapokuja kutoa niwe tajiri.
alikuwa na hela, alikuwa amezirundika hela eti. Kweli. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi yeye bwana amekuja na kuandika tu kwamba hapa bwana uwezo kaheti. Hongera sana. Anasema kwamba big up, hii tena sio uba. Anasema asiyekubali hapa huyo hata ununue dunia hawezi kukubali kamwe. Unaona, baada ya kusema hivyo comment za watu hapa naona ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba starehe za dunia tu si lolote si chochote. Anasema dunia tusikumbatie sana tukasahau ahela yetu. Kwa sababu kwamba mimi nachompendeaga Mange Kimambi sio mnafiki, huwa anasema ukweli na akiona kitu kizuri anapongeza. Unasema kwamba mtu akifanya kweli sio dhambi kumpongeza jamani.
Okay.
Ya kwamba mtu akifanya kweli sio dhambi kumpongeza.
Dhambi.
Kwa sababu kwamba kamkubali mwenyewe Mange Kimambi. Huyu mwingine sasa kwamba oh, mdogo wangu Mange Kimambi, sijawahi kukusema vibaya wala kukukwaza kabisa, ila sijui kwa nini umenipiga broko kwenye akaunti yako. Anasema sijui ni watu wako ofisini au la, naomba anasema kwamba naomba uniani broko jamani. So hapa anasema kwamba watu wako ofisini Mange Kimambi wamenipiga wanaoirani akaunti yako.
Kwa Mange Kimambi ana watu wake ofisini. Hao watakuwa anahisi ana ofisi kabisa kwamba ametulia tu sehemu na wafanyakazi.
Ambao aga wanarani akaunti ya Mange Kimambi.
Akaunti ya Mange Kimambi. Okay. Kama sijawahi kukosea, sijawahi kufanyia kitu chochote, lakini umenilamba block.
Kwa maana yake hata Mange Kimambi anapokuwa anatoka nyumbani kuna watu ambao wanakuwa wanasema kwamba labda Mange Kimambi anaenda ofisini kurani akaunti yake.
Naenda ofisini kufanya mambo yake ya kiserikali zaidi.
Wewe umeingia saa kwamba safi kama umemkubali, kwa saa kwamba Simba mnyama wa Tandale. Umeingia saa kwamba kuna muda unaongeaga pointi sana Mange Kimambi.
Sawa.
Kwa saa kwamba nyumba ya kupanga lakini hey, yani kwa kweli kwamba yale magari yanakuja kwenye nyumba.
Diamond nyumba ya kupanga. Na hii issue nyumba ya kupanga. Na hii issue sasa ndo Diamond anaenda, kama anavyosema Baba Levo, nyumba yake muda sio mrefu Diamond anaenda kuhamia. Kwa hiyo tusubirie tuone nyumba ya Diamond, kwa sababu Baba Levo anakuambia ile nyumba au uwekezaji wa nyumba ambayo ile ya Diamond ni mabilioni, pesa nyingi sana, na itachukua miaka 40 wasanii wengine kujenga nyumba kama ile. Kwa hiyo tukija kwa sababu ashakusanya magari, kinachobaki ni kwenda kuonyesha nyumba yake sasa napoishi.
Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba anasemaje? Kuna muda unaongea pointi sana kwa sababu kwamba lakini niko nimeshamaliza hiyo nyumba ya kupanga au sio?
Yep.
Kwa sababu kwamba hili pira sasa kutoka kwa Mondi. Umeingia saa kwamba Mwijaku wapi leo? Mwijaku anatafutwa.
Mwijaku yuko busy sasa hivi. Na sana kwa sababu
Mwijaku anatafutwa. Ameamka asubuhi ameingia live akasema tukutane, tukutane leo tena.
anamtafuta Aristote.
Tukutane leo tena.
Anamtafuta Aristote.
Leo tena ndo kila kitu.
Ni hatari sana. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanamchukulia mwamba aweza akanunua, ndio wanakuja wanaanza kutafutwa.
Yeah.
Kuna yule mshikaji ambaye tuliweza kumuona, alipostiwa na Juma Lokole, wakawa wana beti. Wasema kwamba Diamond asipokuja na Rolls Royce unachukua hii hapa 200,000. Na mimi akija nayo nachukua hela yako. Wamekubaliana kabisa. Jana nimeona Juma Lokole anakumbusha jamani, yule ambaye alisema kwamba Diamond atakuja nayo ameshaliwa ile pesa, na huyu aliyesema kwamba atakuja nayo kashachukua hela yake tayari. Maisha burudani. Kwa hiyo Diamond ameingiza, amesababisha mtu fulani kapata 200,000. Yani waliweka yeye akasema laki laki, wewe weka laki na mimi laki.
Waliweka na kaki.
Kwa hiyo ikitokea Diamond hajaja na pesa, hajaja na ile gari, mimi natembea na hiyo hela yako.
Kwa maana yake alipoenda tu Marekani akasema lazima mwamba arudi nayo.
Lazima yeye jamaa akasema mimi naamini kabisa Diamond ananunua Rolls Royce na anakuja nayo. Kwa hiyo jamaa kweli amekuja nayo. Diamond kaonekana kashafika Tanzania afu na gari yenyewe ishafika Tanzania. Kwa hiyo jamaa akala pesa yake hiyo.
Huyu mwingine sasa kwamba hadi wewe leo anasema kweli Simba baba lao. Kwamba hadi wewe umemkubali.
Amekubali. Ya, kuna vitu ambavyo ni positive na kwa sababu Mange Kimambi alikuwa anasema kwamba Diamond hao magari ambayo ananunua Masquerade ni mauba ya Marekani, si ni nini, hayana thamani.
Lakini amesema hii sio uba.
Akasema kwamba hapo kwa kweli nimekuappreciate kwa sababu ndio maana Diamond anapata jeuri mpaka ya kuwafokea Forbes kwamba hamwezi kuniweka kwenye list ya kipuzi, mimi niwe na pesa hiyo. Kama nimeweza kununua, maanake kwa watu walikuwa wanamchukulia kwamba hana vitu vya thamani vya kuweza mpaka kuweka kwenye listi. Sasa kaongeza vitu vya thamani kama ndinga kama tatu hivi mpya. Escalade.
Na hii hapa hivi yote ni kuaminisha pia Forbes kwamba bwana mlikosea.
Mlikosea kwa maana kama nimeweza kufanya vitu kama hivi ndani ya miezi miwili nafanya vitu kama hivi.
Inawezekana kweli kwa hii style ya magari inawezekana kweli nyumba anayoijenga Diamond ikawa tishio.
Ni kubwa sana. Na unajua msanii Diamond ni mtu ambaye unaona kabisa anataka kitu fulani classic kuliko watu wengine. Unajua, yaani Diamond ni mtu ambaye anatamani Tanzania nzima niwe tofauti na watu wengine. Kwa nyumba yake mimi naamini kabisa inaweza ni nyumba moja inaweza kuwa kama vile ni kadogo, alafu ukiingia ndani inakuwa ni kubwa. Uende kama nyumba ya maajabu kama Baba Levo anasema kwamba itachukua miaka 40 wasanii wengine kujenga nyumba kama hiyo.
Baba niuliza inajengwa wapi? Hata picha Hatuoni, hata majirani hawaoni.
Hatuoni. Hajui hiyo nyumba. Yote iko kwenye fence moja hatari au chini kwa chini. Walichimba shimo kama handaki nini, unakuta kule nyumba bonge la nyumba. Tutakuja tuone vitu vya ajabu. Mimi nawaambia ndugu yangu, Diamond ni mtu ambaye anapambana kuwa tofauti na kuaminisha kwamba vijana, jamani, nyie mnaweza, nilikotokea mimi mpaka leo hii nimefika hapa. Diamond wa Mbagala, Diamond wa nenda kamwambie, Diamond vipi mpaka sasa hivi nilipofikia ni mtu tofauti kabisa.
Diamond
wa vipi, nasema vipi?
Nauliza tena vipi?
Nyimbo ya kwanza kabisa kitambo sana Diamond, anajifanya si ni mwana hip hop. Sisi ni mwana hip hop
Kale kadada anasema kalikuwa ni kastaa kuliko yeye.
Alikuwa ni star kuliko yeye, lakini sasa hivi hata tujui kanaitwa kanani. Mambo ni mazito sana. Kwa hiyo maana yake jamaa unaona hatua anazo ana move zile anavyotembea anabadilika. Leo alikuwa hivi, kesho anabadilika, kesho. Ni nini mtu anaambia anapambana na hajawahi kuridhika na kusema kwamba sasa hivi nafsi yangu imeridhika, nitulie hapa. Kila siku anahisi kama vile mimi bado ni mdogo. Yaani nafikiri ndo kwanza kaingia kwenye game, anapambana, pesa anatafuta kwa nguvu nini tu kama vile kuweza kufika mbali.
Huyu anasema ni vitu vya kipuzi sana, starehe fupi za dunia, ukifa na habari yako imekwisha. Kwa Mungu kwamba kwa Mungu hautaulizwa ulikuwa star kiasi gani.
Watu wanatishiana amani. Kwamba kwa maana yake uishi kwa hofu, usienjoy, usifanyeje. Unajua hata yule anayeandika hivyo akipata pesa ndio ukuta wanakuwa watu wa kwanza kuonyesha matukio makubwa sana. Anaweza nakwambia mimi sitaki takataka yote hapo nione mbele yangu hapo wote nahamisha. Naweka fence. Umeona watu wanakuwa na mambo ya ajabu sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.